Okay, what's up ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. Mimi ni Talent all the way from Tanzania, Dar es Salaam. Na leo niko hapa kwa ajili ya kuelekeza namna gani ambavyo unaweza kupiga beat ya kompa kisasa kama professional producer. So let's go to the point bila kupoteza muda. Okay, hiyo ndo beat yetu. Tutakwenda kuchambua kitu kimoja baada ya kingine na vitu gani ambavyo tulikuwa tumetumia ndani. Okay, kitu cha kwanza ni yes, kick hiyo hapo. And by the way, kompa kama ambavyo nilisema ina plugins zake na samples zake na kila kitu ambacho kinajitegemea. So make sure unapata vitu kama hivi hapa ili kusudi unapotengeneza beat ya kompa mambo yawe bulbul. So kick ni 4 step na plugin ambayo imetumika hapa ni hapa Afro plugin. Yes, katika upande mzima wa drum kit ndio tukapata hizo drums za kompa na kila kitu. Kila kitu kipo ndani, kuna guitar, kuna keys, lead, string, pad, each and everything unaweza kupata katika hii plugin. So ukihitaji wewe ni DM, then kila kitu kitakuwa poa. Namba zangu ziko hapo chini. Kitu cha pili tukatumia hapa ile ile plugin Zukla. Katika upande mzima wa hi-hat, kwa sababu lazima tutumie hi-hat katika kufanya drums zetu kuwa smooth. Yes, lazima utumie hiyo hi-hat. Okay, baada ya hapo then tukatumia konga. So unapopiga konga lazima pia make sure zina kwenda kwa utaratibu. Lazima ujue pia ni ipi inatangulia na ipi inamaliza. So kama inaanza nzito lazima imalize nyepesi, kama inaanza nyepesi basi lazima imalizie nzito. Lakini uzuri zaidi ikiwa inaanza nyepesi alafu inamalizia nzito. Okay, so kitu kingine ikafuata. So hii hapa ni muhimu sana, kama ambavyo unaona hatujatoka kwenye Afro plugin. Huku ndo ambako kuna wanyama wote, tumetumia drums zote katika Afro plugin. Hii ni plugin mpya kabisa ya 2025, make sure unaipata, ipo kwa Talent, ipo full, hamna mambo ya demo na nini hapa, unyama sana. Okay, kitu kingine ikawa hii hapa claps. Okay, so kompa lazima vitu kama vikao bele vinaitwa hivyo ni muhimu sana, yani vipercussion fulani hivi vya kugusagusa lazima vipatikane katika beat ya kompa ili iweze ku make sense zaidi. So hizo claps, hizo cowbell, hizo hi-hats lazima ziwepo katika mchakato mzima wa kupiga beat ya kompa, na tempo pia ni 90, sometimes 88. Kompa huwa haikimbii sana. Okay, kitu kingine hapa ikawa sasa ni snare yenyewe. Hivyo vajuu vilikopo ni katika kufanya groove yetu na kuwa iko very weighty. Then hapo tukaja kuweka hiyo snare sasa. Okay, snare kama ambavyo tunaiona iko na midi nyingi, so acha tujaribu kupunguza hizo midi. Then tutatoa low frequency ambazo tuhitaji mpaka kwenye 80 hapa. Hapa juu tunaona ina hit sana. Unaona hii? Yes. I like from here. Don't cut too much. Okay. So kwa tukifungua drums zetu zote kwa pamoja, you get something like this. Okay, make sure drums zako they are sound, zina sound vizuri, they sounding very very good, kwa sababu hiyo itakutolea pia matatizo mengi sana katika masuala mazima ya kuanza kuhangaika na masuala ya mixing. So make sure drums zako zinakuwa Na sound poa sana. Then baada hapo tukafuata rhythm ya guitar, na rhythm ya guitar tumetumia plugin ya Kompa. Hii ni Kompa. Kwa watu wengi sana wanataka ma plugin ya Kompa na nini. Plugin za Kompa zote zipo kwa talent hii hapa Kompa plugin, na humu ndani kuna bass, kuna bell, kuna brass, kuna clav, kuna EP, kuna guitar, kuna pad, piano, plug, solo, string. Each and everything is in this plugin, okay? So make sure unaipata hii plugin kwa sababu iko na kila kitu na ni Kompa tayari, kama unaona hapa ni Kompa plugin. So hii ndio rhythm ambayo tulipiga katika hii beat. So unaweza uka copy progression wakati unajifunza, unaweza kutumia tu mfumo huu, tena baadaye ukishaelewa unaweza kuja kutumia mfumo wako ambao pia wewe ungependa kutumia. Lakini hii ni mfumo kama wa kupiga tu sebene ama chakacha, kwa sababu inaanza key ya kwanza, inakuja ya pili, sawa, inakuja ya tatu na tena ya pili. So umeona hii ambayo iko hapa ndio imekuja kumalizia hapa. Okay, kwa imekuja hii, ikaja hii, ikaja hii, ikarudi tena hii hapa katikati. Okay, so tukiangalia na drums kwa pamoja, then we get something like this one. Sikilize. Okay, so baada ya hapo and then tukaja kupata bass, na bass imesound vizuri sana, ndio imekuja kutufungia kila kitu katika mpango mzima wa kupiga hii frame. Hapo ngoja tuichezeshe. Yes, hapo nimependa. And then baada hapo kwenye upande mzima wa bass tukawa tumetumia Pro EQ, tukawa tumekata low tu bass ili hapa siweze kupambana na kick, ili kick kusudi iweze kutoka vizuri. So nikizima EQ utakuwa unaona matokeo ambayo yanatupa. Okay. So I like from there. Then baada hapo nikaja kutumia low enhance. Hii ni plugin kwa ajili ya kumixia bass peke yake. So nikai compress kidogo, then nikai saturate. Saturate maana yake ni tukaigusa zile frequency fulani za juu kwa sidi, kwa kuhakikisha mtu anapovaa hata headphone bass anaweza kaisikia vizuri. Ndio kazi ya hii plugin. Na baada ya hapo nikatumia R bass katika kufanya bass yangu iwe more weight, iwe nzito zaidi. So nikizima hizi plugin zote kwa pamoja utasikia hivi. Nikiwasha, yeah, I like from there. So then baada hapo tukisikiliza kwa pamoja tutapata kitu kama hiki hapa. Okay, hapa sasa tumepata wazo, acha hii tuiongeze. T T T T T. Okay.
Yeah, I like it from there. Okay, then baada ya hapo tukamaliza na hii guitar. So hii hapa ni contact number 8. Nimetumia hii guitar inaitwa Evolution Strawberry, unaweza kuipata kwa Talent ukihitaji. Yes, nika mix na R20. Yes, space kidogo, reverb, magnet, distortion kwa mbali kufanya changamke verb. You know what I'm saying? Then nikakata low. Yes, kuhakikisha bass yangu imenyoka hapo, tutapunguza decay. Yes, I like from there. Then baada hapo nika enhance kufanya gitaa yangu iwe very wide. Yes, na nikamaliza na Pro EQ. Kana nimekata hizi frequencies. So hii inasaidia kidogo kufanya gitaa yangu iwe ina more punch, hata hivyo bado ina low. Yes. So kwa pamoja hapa mwanzo tukawa tumepata kitu kama hichi hapa. Okay. So then baada ya hapo hiyo mchakato mzima baada ya kumaliza, kitu ambacho cha mwisho tulikuja kumalizia hapa ilikuwa ni hapa leads, kwa sababu bila hizi ndio huwezi kupata ile, huwezi kusema hii ni kompa. So hii hapa, so hizi ni kompa pure kabisa kama ambavyo unazisikia. Ni kompa star pack, unaona ni package nzima iko full kabisa. Hii hapa utaipata kwa Talent. Hii hapa kuna leads, kuna custom, kuna hard leads, kuna fluid, solid, ziko kila aina ya kompa, type ya instrument ambayo wewe ungehitaji katika beat yako. Hii hapa. So kwenye kumix kama nimetumia stereo, kuigawa kidogo left, yes, kakata low. Pia nikatumia compression katika kufanya sound yangu iweze katulia, itulie kidogo, maana ina kelele. So nikizima compressor, yes, inafanya kidogo muziki, hiyo instrument inakuwa inatulia. So tusikize pamoja kwenye sound. Okay, hivi ndio jinsi ambavyo sound yetu imemaliza. Yes, kwa hiyo tutafanya replay katika upande mzima wa mastering. Katika upande mzima wa mastering nimetumia hii hapa Magma MS Magma. Hizi ni plugin ya mastering ambayo unaweza kutumia kwenye beat, unaweza kutumia kwenye audio, chochote kile unaweza kutumia hii hapa. Na ipo na hizo zote ni mastering, unaweza kutumia yoyote ile kutokana na aina ya muziki wako ambao utakuwa umetengeneza. Lakini pia inaweza ka mix vocal, inaweza ka mix piano, inaweza ka mix guitar, bass na kila kitu. So Ina preset nyingi za kutosha. Yes. So unaweza ukaset pia baada ya kufanya master, unaweza ukaset bass yako, high frequency, hapa boost. Unaweza kuangalia pia mziki wako frequency zake zinatoka vipi, au sio boss? So tusikize audio kuanzia mwanzo mpaka mwisho, then mimi nitakuja kuaga. Yes. So hiyo ndio beat yetu, na hapa mwishoni tumemalizia na ka malimba fulani hivi. Yes, ya malimba nimetoa kwenye Future Pop. Those are the new plugin ipo katika Kontakt. Yes, so hizo ni plugin ambazo zimetumika hapa ni Kontakt namba 8, pia hii MT Drum Kit. Hapa kuna Zoku Afro plugin, yes, hapa kuna Kompa plugin light. So hizo ndio plugin ambazo zimetumika katika hii project, Pro Q4 pamoja na plugin ya Mastering Magma. So hii nitaizima na kuwasha ili kusudi uone tofauti yake nini. Naizima. So you see, hii ni plugin nzuri sana. Make sure una download ama unamcheki talent anakupatia. Mimi bwana sina ziada, nawapenda sana. Nione tena katika video inayofuata. Masomo mazuri yanakuja sana. Nilikuwa katikati hapa na mambo mengi kidogo, ndio maana sikuonekana siku mbili tatu, lakini nimerudi tena kwa nguvu mpya na kasi mpya. Kwa wale ambao wanahitaji vifaa tuwasiliane, kwa wale ambao wanahitaji plugins tuwasiliane pia, sample tuwasiliane pia. Shule za online zinaendelea pia, unaweza kufika katika ofisi zangu kwa ajili ya kujifunza mixing na mastering ama sound engineering. Pia vile vile unaweza kujifunza kwa talent. Pia kama unahitaji external zenye full plugins na uko mbali, basi wewe niambie tu, nitakutumia kwa njia ya basi ama nitakutumia kwa njia ya ndege. External juzi imeondoka kwenda mjini Michigan hapo New Marekani na imefikishwa na DHL. Kwa hiyo kama upo mbali unahitaji external yenye full plugins, make sure unacheki. Yes, na ninakutumia popote duniani ulipo. Kama uko Tanzania basi wewe fika katika ofisi zangu na nitakupatia external yako. Kama uko mikoani basi nitakutumia kwa njia ya basi. Mimi sina bwana, nawapenda sana, niwaone katika video inayofuata. Bye bye.